Lala, changamka, piga kelele. Tanzania imeandikiwa kuvuka na itavuka kwa kishindo kuliko unavyofikiria. Wanaume, changamkeni. Mimi namwamini Mungu. Usifikiri mimi nilianza kuongea ongea tu baada ya kula pizza. Usifikiri mimi nilianza kuongea ongea tu baada ya kuwa nimekula pilau. Niliongea kwa sababu nimesikia mahali, na nikawaongoza watu wangu kwenye kuomba siku 40, tukamwomba Bwana na Bwana akaifanya ndoto yetu kuwa clear. Na yeyote, naongea na mtu tena, unayeshindana na sisi utakatika kiuno. Unakumbuka siku nilivyowaambia, nilikuwa nawaambia rafiki zangu, Gwajima ni hazina yenu. Ninarudia tena, yule Gwajima ni hazina yenu. Itunzeni hiyo hazina, itawasaidia wakati wa dhiki. Lakini hazina ambayo hujaijua haiwezi kukusaidia. Ukiwa na mafunguo mengi na haujui ufunguo upi unafungua kufuli lipi, huna tofauti na asiyekuwa na funguo. Narudia tena, if you have bunch of keys, kama una mafunguo mengi lakini hujui ufunguo upi unafungua kufuli lipi, ukaanza kujaribishia, huna tofauti na asiyekuwa na kufuli. Mungu akupe macho ya kutambua ufunguo unafungua wapi ili uvuke kwa jina la Yesu. Mnanielewa ndugu zangu? Gwajima huyu anaipenda Tanzania, ni Mtanzania na ni mzalendo kweli kweli. Kwani mimi ningesumbuka kukemea utekaji wakati na nyumba na watoto na familia na kila kitu? Kwa nini nikemee utekaji niingie kwenye hatari? Kwa nini nilijisumbua? Nilijisumbua kwa sababu kuna moto wa haki unawaka ndani yangu, ambao moto huu ni wa kuisaidia Tanzania na watu wake. Napiga kelele na kusema tena, Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Mungu wetu habadiliki, habadiliki, habadiliki. Mungu wetu habadiliki milele hata milele.